Mbona unahangaika hivi? Aulipa renti shima.
Ewa, shida gani na wewe?
Shimama, sikwambia ugeuke, nakwambia shimama.
Unamaanisha nini?
Ushajidagadula sana hapa. Rudia kule.
Si hapa ndo nyumbani. Usitaki kulianzisha hapa wewe.
Simama, usikii simama.
Ewa, nipatie mimi nilale.
Ndakupiga kofi. Utarudia mtumba mamako in 2 seconds. Cool. Yeah. Uncle,
Ewa, niache mimi nilale.
sina nguma nguvu mia kukuya kunani. Simama hapo. So simame. Ukisimama utakwambia wani kwa kuni kwa kusimamisha. Simama. I'm sick. And it's a COVID-19. Rudi uko. Sijui kama uliniletea magonjwa mengine ama ndio unipatia magonjwa.
Tafadhali.
Huko shimama, shimama. Shimama. I do not live with somebody who does not have a work. Now, geuka, urudi kwa ndio ulitoka. Because this pillow here is not for somebody like you. So you can turn around and get out of my room. You can leave now. I do not need crybabies. It's your group home. Geuka. And
Tafadhali. Yaani yote ni kwa sababu tu nimefukuzwa tu kazi tu, si ndio?
it's not because you got fired.
Then
I mean, you deserve it. Si hata hiyo. Mtu anaita mtu, niko kwa kazi, nini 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 nini. Pale kote, ila tu asubuhi ndio nikuita huko kwa na kia kujipumzisha nini. Simama huko.
I promise you I'ma find another job, okay?
I do not take broke ass man's promise. Get out. Now, get out. Actually, as a matter of fact, take your $2 ring. Get out. What kind of a boyfriend are you anyways?
Baby.
Mtu anakupiga, siko baby, niko na jina, jina langu ni Christina. Geuka. I'm not a baby. Geuka. You know that you can go, right? Because you're wasting my time. Sisi kuyo umu, yani umu shanzanuka hivi. Ewa shashanje wende. Wende, mbumbumbu number 2. Wende. Thank you so much. It was really nice seeing you. Usinizimikie umu. See, I go hospital. Geuka. You can go.
But.
But hey, thank you. Thank you. You can go. Went after kazi, eh? Because that may help you. Ukivunja vyangu, utalala mprizo.
Unaelekea wapi?
Ah, nenda tu ndani yani.
Alafu nitamani kukutana na wewe.
Kwani huko nini?
Kwa sababu pesa za Steve wote umeshakuwa hivi. Sikia nikwambia, sio mwanaume yule ana mapenzi ya dhati.
Sasa mwanaume gani ambao unaongelea wewe?
Kuna mwanaume ambaye ana mapenzi ya dhati, Bin Justin. Ingebidi mtafute yule ndo mwanaume. Unasikia?
Bin Justin?
Yeah.
Bin Justin unaongelea huyu msanii wa Georgia?
Yeah, umepatia hapo hapo.
Mungu wangu, unajua yani siku hizi wanaume wengi hawaaminiki. Ukiangalia Bin Justin ni msanii, sijui kama naweza nikajua ambao ndio.
Ndugu yangu ana mapenzi ya kweli, sio nani huyo ambao uko naye mwanaume mwenyewe suruali, kwa sababu pesa kidogo tu ambayo yani sijakuelewa.
Sijui sasa wewe unajuaje kama ana mapenzi ya dhati?
Yes, ana mapenzi ya dhati, sio ule.
Oh my God, Bin Justin, Bin Justin ni msanii.
Kisa pesa umeshazuzuka. Ukihitaji namba naweza kusaidia namba yako.
Basi poa, basi poa. Nipashie hizo namba lakini mambo ya kutongoza mimi sijui, yani sijui kama naongoza
Sio nikupatie namba zake nakuwa tena akini akini. Unamaanisha nini?
si amna, ni kwa sababu
Chukua namba afu fika usiku mpigie simu basi. Mimi nitaongea naye. Namba nakutumia sasa hivi tu muda sio mrefu ya.
kweli. Basi poa, mimi naenda.
Okay, poa, asante sana kwa kunisikiliza. Achana na ule bwana, sio mwanaume. Kwa sababu ya pesa ya kulala yale. Okay, siku nyingine basi, okay.
Onana eh?
Nataka tuambiane tu, kifo sio mwisho wa maisha. Bwana tubariki sana. Tusome katika maneno ya Mungu katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili tu tutaangalia hapo. Nasema kitabu cha Ayubu sura ni 14 mstari wa kwanza na wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu. Inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mbili inasema, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Bwana tubariki sana.
Amen.
Kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni fupi. Mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke ana mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika mwili tunajifunza hayo maneno kwamba jinsi ulivyozaliwa, lakini pia ipo siku utakufa. Kama huyu amekufa, amini na wewe utakufa. Kwa sababu gani? Umezaliwa na mwanamke. Hatuna maneno mengi, tumejifunza maneno mengi ibadani pale kwenye jengo tumezungumza maneno mengi, mchungaji amesoma kuhusu Yesu, jinsi anawaambia wanafunzi kuandalia mahali, akitabiria kuhusu kifo chake ambacho kitampata, na akatufanyia mahali msalabani. Leo tunajirusharusha, tunafurahia kwa sababu Yesu ametufanyia makao. Bwana tubariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kama wewe umezaliwa na mwanamke, siku zako za kuishi ni chache. Daudi amefunuliwa hili katika ile Zaburi 39 mstari wa 4 hadi ule wa 5. Anasema, Bwana unijulishe mwisho wangu. Lakini pia akashuka akamuuliza Mungu, akamwambia kwamba uniambie kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nipate kujua jinsi nilivyo mdhaifu. Pamoja na ufalme aliokuwa nao, lakini hakukuwa na mamlaka juu ya mwisho wa maisha yake. Kuna mtu ambaye ana mamlaka juu ya maisha yako. Bwana tubariki sana.
Amen.
Na huyo ndiye mtu tunayetaka tumtafute. Neno linasema kwamba ukizaliwa na mwanamke siku zako za kuishi ni fupi, lakini kuko mtu ambaye hakuzaliwa na mwanamke, siku zake sio fupi, hana mwanzo wala mwisho.
Na huyo ndiye mtu ambaye unatakiwa ujifunze kwake. Bwana tubariki sana. Kuna wanadamu wengine ambao hawana mwanzo wala mwisho, na wala kufa hawatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mengine inawezekana hujawahi kuyasikia, lakini ukiyasikia ni Roho Mtakatifu ambaye anakwenda kuyafunua kwako. Uyapokee kama jinsi yanavyo. Bwana asifiwe sana. Yesu anamwambia dada yake ya Lazaro, anamwambia hivi, mtu akifa ndani yangu ataishi. Na ikiwa unaishi lakini uko ndani ya Yesu, anasema kwamba hatakufa milele. Bwana tubariki sana. Tujiulize, hizi kaburi zote ni za wapagani? Kama tungejiuliza kaburi zote tunazoziona hapa ni za wapagani. Sasa Yesu alikuwa anadanganya, alikuwa anasema nini? Maneno ya Mungu lazima Yesu akufunulie. Bwana tusaidie sana. Tusome katika Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
Kuna nini tena?
Go. Toka, window sleep downstairs.
Why?
Unanuka jasho na kuoga hata unakunywa pombe na unakuya lala. Please get out. Get out! Move.
But
Move.
kwa nini unafanya hivi?
Move. Alafu usiniguse. Ukinigusa tu pap, tutasikilizana makosa.
Babe. Lakini mi nakuhitaji sasa hivi.
Ah! Don't you know it's late? Nakuhitaji sasa hivi. Sasa hivi wapi? On move. Toka, toka, toka. Toka. Toka kitanda wangu. Wende ulale, wende ulale, wende ulale kwa coach. Wende ulale kwa coach now. Get out. Get off my bed. Ausikii? Get off my toka kitandani kwangu. Toka.
Kwani tena nini kimetokea tena?
Unamaanisha nini kimetokea? Au jioni?
Niko aje?
Utajielewa asubuhi, toka.
Sasa mimi niko kwangu na ninajisikia tu vizuri tu. Kwa maana
Ya, kwako itakuwa asubuhi. Nenda bed.
Baby.
Uniguse tu pap.
Tafadhali mimi.
Toka, toka. Move.
Basi mimi naenda kwetu, mimi naenda kwetu basi.
Yeah. Nenda kwenu, uende kwenu, uende.
Sasa unanifukuza kwangu. Mimi nitafanya nini basi?
Toka, sijui kwanza unajifunika shuka nini?
Eh? Hey, hey, hey! Baby. Sasa mbona unanifukuza kwenye shuka? Na kitanda ni yangu yote, hii yote nikitaka na miliki yote. Yote ni kitanda yangu. Acha tu mimi nilale. Kwa nini unafanya hivi sasa? Baby, mimi sipendi jinsi ambavyo unavyosikia sikiza maneno ya watu. Tambua kwanza maneno ya watu yanabomoa. Kwa nini unasikia sikiza maneno ya watu? Nisikilize mimi. Nafikiri tushaongea hayo yote. Lakini still mawazo yako, maneno yako yote tu yananivunja tu moyo. Mimi sijui hata nifanye nini. Tafadhali usinifanyie hivi.
Niache fujo yako. Oh my.
Usiseme hivyo.
Nini niache, mbona nishikashika?
Tafadhali. Unajua majirani hawapendi wanavyotuona sisi tunavyoishi kwenye raha hivi. Wataingiza tu chokochoko zao tu mpaka watuone tumekwaruzana tu. Please. Niangalie.
Niache, oh my God.
Aline.
Ah ah.
Sasa nisiguse kwa nini sasa? Kwa nini sasa?
Usiniguse, kwani kakaangu au niguse.
Sasa yote yametokea wapi sasa?
Na umetokea wapi? Umetaka mwenyewe, umetaka mwenyewe.
Nisamee basi.
Nikusamee kwani mimi Mungu?
Simaanishi hivyo. Ninamaanisha kwamba wewe ndo ambaye una uwezo wa kunisamee mimi. Siwezi nani nikamwomba Mungu anisamee na wakati wewe hujanisamee. Na ninasema hiyo kwa sababu wewe unasikiliza maneno yale. Mimi sikuagi hivyo.
Unanijua mimi kabisa.
Sweet nasikiliza ni kwa sababu yani ni jinsi unafanya yani.
Aline.
Sasa unanitolea hela, mimi nilikwambia na shida ya hela.
Mimi
No, mimi sijakwambia na shida ya hela yani.
chukua hizi zitakusaidia angalau. Eh?
Zinisaidie nini? Hivi unafikiria mimi naweza nikakosa hizi hela hizi? Naweza nikakosa, chukua hela zako hizo.
Okay, sawa basi. Sawa basi. Sawa basi. Ila yaishe basi, okay?
Yeshe nini?
Yaishe. Mimi sitaki tena kusikia tena hayo maneno. Yananiumiza sana. Hmm? Please. Tafadhali.
Niache, mbona shika shika?
Unajua unaniumiza unaposema hivyo. Mimi nakupenda tu bado.
Acha kunishika.
Tafadhali.
Amna, mimi sitaki, mbona nigusagusa?
Si kwa sababu nakupenda.
Nishakwambia sikutaki, niache.
Nimeona mwanamke ameingia pale, kuna nini?
Hasira zake tu.
Hasira gani sasa?
Ndio tukae chini. Kaa chini hapo.
Hapa
Yeah.
unaonekana una mawazo sana nini?
Unajua hao wanawake nishachoka kudili nao sasa hivi. Yaani maji yamenifika hapa hivi sasa. Hata sijui nifanye nini. Nashindwa kuelewa. Maana watu wengi sana wanasikilizana wivu sana. Hivi sijui kwa nini watu wanapenda kufuatilia mambo ya watu.
Mr. Steve, mimi najua kinachokusibu, maana mwanamke aweza akachukua maamuzi vile.
Naam.
Nawajua sana nyewe wanaume wa siku hizi, lakini inabidi utulie.
Yaani wewe acha tu. Hao wanawake wa siku ya leo wanipatia stress kila siku. Hivi huwezi amini kwamba huyu mwanamke ambaye ametoka hapa hivi, yani siamini kama amesikia maneno wapi, anakuja kuniambia ambia vitu ambavyo hata mimi sielewi. It makes sense kwangu. Ametoka na hasira zake hapo ameenda mpaka huko. Ila mimi nachojua kwamba tuliletwa katika hii dunia kuja kuenjoy. Kama niko na pesa hivi na enjoy nazo. Wanawake pia ni kuenjoy tu nao hivyo hivyo. Kwani kuna tatizo mimi kuenjoy na wanawake?
Acha nikwambie kitu kimoja. Pesa zisikufanye usimheshimie mwanamke. Sawa? Najua kweli uko na pesa sababu have fun, lakini pesa isikufanye umkosee mwanamke heshima. Kuwa na heshima kwanza, maana unaweza ukazaurika na uko na pesa. Heshimia mwanamke wako.
Hata kama ndio hivyo.
Hey,
Lakini why sasa Mungu ndo alete sasa kwa nini aliwaleta hapa duniani? Nikisema kwamba mwanamke ni chombo cha starehe, inamaanisha nini? Ndio hivyo tu.
kwanza haujatulia we rafiki yangu, na kinachokufanya hivyo ni pesa ambazo nazo, lakini mwanaume stahili kuwa hivyo.
Obviously, yeah, ni pesa ambazo niko nazo ndio ambazo zinaniweka mimi jeuri, si ndio? Au sasa jichukulie kwanza, wewe ungekuwa maskini leo hivi Na umaskini wako wote huo, kuna mtu angekuchukulia wa thamani kama ulivyo sasa hivi? Ona jinsi ambavyo tunavyopendeza, tunatumika katika ofisi moja, kila kitu kimoja. Hatuna stress. Why tuna have stress? Kwa nini? Si wanawake ndio hao wa kutupunguzia sisi ma stress.
Lakini usimdharau sasa. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho, sababu umejiona kwamba uko na manyumba, uko na mapesa, and then ndo udharau mwanamke. Fikiria kwamba unavyomdharau huyu ndivyo utakavyomdharau mwingine. Kwa hiyo huo ni ushauri kabisa, yani ukizingatia hizo te stress zitakuishia. Unasikia bana?
Ah.
Yeah.
Da. Kwa kweli mimi sikuwa najua hivi hata. Maana kila siku iendayo kwa Mungu mimi nilikuwa napata matatizo kila siku. Unajua, unaona yaliyotokea hapa na mimi sikutarajia hivi.
Na mimi nimeshangaa sana, so mimi kutoka pale kukutana na mwanamke kweli anafunga sura. So, unajua kwamba mwanamke ana haki. Ana haki zaidi ya mwanaume. Kwa hiyo usilinganishe pesa zako na mwanamke, hapana. Ya heshimu mwanamke sana. Huo ndio ushauri wangu ambao nakupatia. Au sio baba? Gonga.
Asante sana mwanangu.
Okay.
Da, na ulikuwa unatokea wapi?
Mimi nilikuwa natokea kwa mishemishe zangu hapo, nilikuwa nachukua hoteli fulani.
Eh.
Sasa ndo nakuja kuchukua kompyuta yangu.
Ah, yani ulikuwa umesahau huko hivi.
Yeah. Eh.
Ah, kijana, kijana, kijana. Na kuona umetulia kabisa, si ndio? Na utulie hivyo hivyo. Wewe unajifanya kufuatilia maisha ya watu, si ndio? Chunga sana kijana. Uko hapa hapa hivi. Au tena sehemu yoyote. Niangalie, niangalie. Fuatilia tu maisha tu ya watu. Utaozea humu humu hivi. Kijana. Nafanya nini?
Boss,
Nafanya nini?
kazi yako tushamaliza. Sasa vipi pesa zetu?
Mimi niliwaambia kwamba nitawalipa.
Sasa mbona bosi, mbona unapoteza muda? Ishakuwa wiki na
Nitawapatia pesa zenu.
sasa utatupatia lini? Mbona muda unakwenda hivi?
Na nina hiyo mamlaka ya kutokuwalipa na kuwalipa pia.
Unasemaje?
Ndio hivyo umesikia.
Hivi unatujua wewe?
Kijana, mimi ndo ambaye niliwapatia hiyo kazi.
Sisi tushamaliza.
Subiri sasa. Mshamaliza nikawaambia kwamba nitawapatia.
Wapi sasa? Wiki na
Please. Usitaki kunisumbua kichwa. Tafadhali usitaki kunisumbua kichwa. Nishasema hivi.
unajisumbua kichwa mwenyewe boss.
Umesema kazi yako na tumemaliza. Tunachosubiri ni pesa zetu.
Sasa ni hivi. Hizo pesa mimi siwapatii, na wewe popote ambapo utakapoenda huko, mimi siwapatii hizo pesa. So mwache kunisumbua.
Boss, kumbuka sisi na nyinyi sio timu moja. Tuna uwezo wa kufanyia kila kitu. Sikiliza sasa. Kwa kuwa umeshakawia na pesa zetu, imepita muda sasa bado hujatulipa. Sasa ni hivi. Tunakupa zingine siku hizi mbili. Kama haujatulipa pesa zetu, basi na wewe utaona pabaya, au sio? Oi oi. Unaongea na Nasibu hapa. Unajua vipi? Kuna kitu fulani nataka nikwambie mwanangu. So unajuaje? Nikute kwenye floor ya 10 hapa. Like right now. Okay.
Baba, niaje kaka?
Fresh fresh mzima.
Mzima sana.
Sogea basi mwanangu.
Ah, shwari bana, barida.
Shwari barida.
Niambie, maisha yanakwendaje ndugu yangu?
Fresh tu mwanangu. Lakini nitakachokuambia sidhani kama utanielewa.
Wewe niambie tu, maana naona matatizo yananisonga pia, unajua hivyo.
Na hili ndo tatizo lenyewe.
Ni tatizo gani hilo?
Unataka ujue?
Sasa ndo kawaida yangu basi, nahitaji nijue ni kitu gani. Unajua maisha ni hivyo tu ndugu yangu.
Okay.
Unajua bado nina stress za kumpoteza dada yangu, afu na hasira nyingi ndugu yangu.
Da.
Yaani
Na nikizani hilo ndo lenyewe. Wallahi.
unasemaje?
Nikizani ndo hivyo.
Basi fanya mpango basi nijue kulikoni.
Sasa unamjua ule boya ule alikuwa kana vizia dada yako.
Steven,
Huyo huyo.
nipe mchongo basi.
Sijamaliza basi.
Amna. Mbona uko mkali mkali hivyo baba?
Ni hivi. Sasa si ndio hivyo nakupatia basi au hutaki? Niende?
Tenda.
Okay. Ni hivi. Aliamua kumtake nani? Justin.
Kamteka Justin.
Ndio.
Yaani nahangaika hangaika kumtafuta Justin, yeye anamtega Justin.
Si unajua mimi msanii mkubwa. Sasa nilichofanya ni hivi, ule jamaa kazingua, hataki kutupatia pesa zetu. Sasa ni hivi, kwa kuwa una pesa, basi mimi deal imeisha hiyo. Yaani tumalize.
Yaani mwenzangu mimi naumia sana.
Najua sana mwanangu, najua sana.
Naumia.
Da.
Huyo jamaa amemtega Justin kwa sababu Justin alikuwa ndo dokta pekee ambaye angeweza kumtibu dadangu.
Sikia sasa.
Nasikia? Kwa hiyo dadangu amefariki kwa ajili yake huyo. Na mimi kwa sasa hivi nina hasira na yeye. Na ni lazima na yeye atarudia kwenye ni lazima na pesa na mkwanja ndugu yangu.
Lazima yani si ni hivi. Si una pesa mwanangu basi fresh. Kwa sababu huo ndo rafiki yangu, mimi pesa tu. Pesa tu yani kazingua ule.
Huyo anafikiri kwa swala la pesa ndugu yangu, wewe usijali. Na kwa swala la pesa usijali kwa sababu gani? Pesa mimi ninazo. Na kama pesa mimi ninazo, ninachotaka ni kazi. Nasikia?
Au sio?
Kwa sababu nataka nimtoe Justin pale. Na yule jamaa ni lazima adai. Afariki.
Fresh sana mwanangu, hapo fresh yani.
I don't wanna play with anybody. This is my life.
Good. Good.
Nasikia? Na kama hii ni maisha yangu, sina mtu wose ule akuya anachezea mimi.
Yeah.
Awe chini.
Sasa ni hivi.
Kwa sababu sasa hivi muda umeisha. Siwezi nikaenda chini hapa ndio chukua washikaji zangu, afu sasa twende wawili tumuoneshe yani.
Kwa hiyo twende basi.
Unasikia? Twende basi vipi?
Hiyo kazi wewe niachie, mimi naua.
Fresh sana, twende twenzetu basi.
Unasikia? Maana anafanya ujinga.
Twenzetu wanangu. Yaani ni hivi, nikizani bado yupo pale, unasikia?
Tu yu.
Kijana wewe. Wewe.
Stop. Uko chini ya ulinzi kijana. Yatosha ufanyayo.
Unataka nini kwangu?
Nasema yatosha ufanyayo.
Kazingua sana.
Ha? Yatosha. Ujeuri wako uko wapi sasa?
Kazingua sana.
Yes. Afu hakikisha sikuwa natikisika.
Kusha habari yako. Unajua vipi mwanangu? Polisi
Mimi sijani tumtupe kwenye trash.
Kwenye trash. Oya basi. Hakuna una gari? Amekuja hapa gari.
Na gari.
Tuzetu. Jamaa anaandika kubwa.
Wazia wasikia hapa pana kitu unajua.
Tusome. Waingia.
Sasa namba zake unakuwa tena akili yake. Unamaanisha nini?
Si amna, ni kwa sababu.
Chukua namba, afika usiku mpigie simu. Kwa sababu pesa za Steve wote tumeshakuwa hivi. Sikia nikwambia sio mwanaume yule ana mapenzi ya dhati. Mwanaume maana mapenzi ya dhati, Bin Justin. Ingebidi mtafute yule ndo mwanaume. Unasikia?
Kuna changamoto nyingi sana swa kwenye ulimwengu wa mapenzi. Ama kweli uoga nishaga kumbwa na mambo mengi magumu sana. So huenda labda nilivyokataliwa na ya kwako ni tofauti. Hebu kwanza niambie ya kwako ilikuweje?
Hakuna, yani tuseme changamoto yangu ilikuwa kwa sababu nilikuwa kwenye mahusiano, afu kukatokea mambo ya kuchitiana, boyfriend wangu akanichiti, hiyo yani.
Yeah, pole sana. Na mimi ya kwangu ambaye nilikuwa naye, japokuwa wangu mimi ilikuwa ni kwamba tulikuwa naye kwenye mapenzi, lakini kuna kidume fulani cha unajua wanawake kama bado wanachipuka waga anapenda sana pesa pesa.
Yeah.
Ya pia alikutana na mtu mwenye pesa zake ambaye alikuwa anamgharamia kile ambacho anakipenda, lakini ikatokea siku alikuwa anaumwa pia, mimi ambaye sina nilikuwa naenda kumtunza kwa sababu nilipata bahati nikawa dokta. Ya tofauti na kwamba Mungu akupenda uwepo wake akafa. Sasa hivi na sijawahi tena kupata mwanamke mwingine ambaye labda anaweza akafurusha moyo wangu tofauti na wewe.
Oh, ila pole.
Sasa sijui kama hapa kitakuingia sawa, maana tofauti naye nimeona sasa wa zaidi yake.
Kwa hiyo wewe ndo Bin Justin?
Ah, no, mimi ndo Justin.
Oh, Justin?
Yeah.
Oh, okay. Basi poa, unajua kila kitu ni maongezi, right? So, basi poa, kama uko serious na mimi, poa, nakubali kuwa na wewe.
Yeah, mi nipo serious na maumivu ya mapenzi mimi najua. So nataka hata mwisho wa siku nije kuita huyu hapa ndo mama fulani, huyu ndo mama wa mtoto wangu.
Oh.
Baby.
Oh yeah, I had a company, as you can see.
Stop. Okay. Wewe musoto ela hali ya mwaha gani?
Agani.
Hey.
No.
Uniambie anafanya nini hapa huyu?
Uliza hii ngungutu ulinikuta nayo hapa.
Bro. Nini hii tunafanya lakini? Na kukuta hapa na mpenzi wangu mimi.
No, I'm
Hey. Babe, unajua uko
Ewa usicheke, twende twende. Ewa twende twende bana. Haya.
Wende, sio kanisa hii.
Wa ungi boni mutu akaka obe wasuwakile.
Wende.
Nashika na ubulaka mno ubumbafu.
Mbona soko Nachika na ubulaka wende huko.
Toka. Sawa mubakie byangine.
Hapa. Wende kupointi. Hai.
Si ndio nishakwambia tu kwamba mimi nakupenda.
You're wasting my time. I've been here for an hour. Uko nahubiri tu, nahubiri tu, nahubiri tu. First, you don't know how to speak English. Second, Kiswahili yako yenyewe makes sense. Third, uncle, are you vala? Look.
Usharibu o moto mai.
Kitu gani ambacho kinakusumbua zaidi sana?
Si huyu dokta wako ashakwambia? Akukwambia?
Tota tena.
Si wewe.
Ulisema tu ni tumbo na hujamuona daktari sasa.
Sisi tuko bilemavu mu nyumba sisi wawili. Tutaona ndo.
Mwana nani?
Ah. Kwani mu nyumba niko naishi na nani? Na pay rent mimi mwenyewe.
Kununua dawa ambayo itakutunza, ile dawa nani? Scroft. Tendo tu nani?
Leta ni zako. Leta ni zako.
Ndio action. Anzia hapo hapo hivyo. Leta hizo hela kwanza. Hizo action.
Egemaa basi. Wewe vipi?
Gala nguvu wewe.
Boss.
Okay? Na usipojichunga mimi nitakupoteza katika hii usi.
Yeah, Alenga.
So, oh, Steve.
Oh, Steve.
Yeah.
Mr. Steven.
Eh? Usijali, nitaikata tu hiyo. Usijali.
Hapa kwangu hapa. Biumba biikelela bilimanga. Na iwe wenye wewe unakuya. Huyu yani ove achi oh. Kwa dada yako ndo kwenye utaenda.
Na ule shimulala na alembe.
Unge aliwa ule oh.
Akata.
Please. Hata hizi zinaweza chukua hizi. Tunajivinjari ndani, hawapendi kutuona hivi, unaona? That's why wanakuja kukulundikizia mama. Njoo.
Iko wapi?
Sasa sijui kama unaweza ukanipea nikae chini hapa. Eh, bwana kango.
Nitachokuambia sasa ni kama utanielewa.
Nitachokwambia.
Nitachokwambia.
Nitachoka.
Okay. Tushanjana.
Nitakachokuambia. Stop. Tulimukucha tumukucha bingilingili. Wikebyo. Ile moteta. Sango walola bai ALENGA THE GREAT wa imanyo na biyua. Ansori mashabiki.
ALENGA THE GREAT yo no myangi pika pika bachi na mabusu.
Ono.
ALENGA THE GREAT ale bambi. Era kema enjo yafungirwa bino.
Ukihitaji namba naweza kusaidia namba yako.
Basi mpashe namba zake, lakini mimi si yani sijui kama anaweza
Sio nikupatie namba zake nakuwa tena akini yake.
Action.
Baby.
Leo nakuwa.
Bako wanaongea hapa hao wawili hapa. Nile kando yani.
Hey, Ray, man.
Anajificha hivyo. Je, ona huyu je. Je. Huyo ongelea huo.
Okay, twende twende.
Mose elewa.
Natumaini utaenda kuipenda hii zawadi na utaifurahia.
Kweli.
Ndio.
Okay.
Haya, twende.
Hivyo shibe hivi.
Unatoka wapi? Unatoka wapi?
Kwa hiyo
Mimi nishachoka na hii hali bwana.
Cha kuhuzunisha zaidi ni kuwa
We tena majibu hayo wewe.
Dada yetu watu sana.
Nishachoka tabia yake.
Huyu tafadhali
naomba tembee hivi tu kama vile ngome inapigwa. Haikilia.
Sio muda sisi kugombana.
Kwa maana wewe ni chanzo.
Bali umetoka kwa ajili yangu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hivyo hivyo jiweke mikononi mwa Bwana.
Gloria!
Wewe
Gloria!
Naweza kukupoteza katika hii dunia mimi.
You can't take care of me. I need somebody who's gonna take care of me.
Kitu gani ambacho unapenda ukifanye kwa ajili yangu?
Yaani siku hizi wanaume wengi hawaaminiki. Ukiangalia Bin Justin ni msanii.
Pesa zisikufanye usimheshimie mwanamke.
Iyi dunia uno malo utwa achwa ni mtu. Twa achwa tuchuyenga familia.
Kisa pesa umeshazuzuka.
Nikisema kwamba mwanamke ni chombo cha starehe inamaanisha nini?
Nakupa zingine siku hizi mbili.
Kwa kweli dada yangu anauma sana kabisa na sasa hivi yuko kitandani. Ni kama siku 3 4 hivi atoke kitandani yani.
What kind of a boyfriend are you anyways? Mtu anakupi siko baby, niko na jina langu ni Christine. Girl, I'm not a baby.
Hivi unafikiria mimi naweza nikakosa hizi hela hizi? Naweza nikakosa, chukua hela zako.
Uyuwe pesa ilimuuza Yuda, ilimuuza Yesu.
Ukisema tu kwamba mimi natumika Amazon utakuwa unanipandisha cheo. Ya maana Amazon ni company kubwa.
Na wacha hiyo enywa bo.
Lakini wewe mwe wa Afrika na mko kina akili sawa.
Unajua mimi nakupenda sana.
You're my body, everything is you.
Mwanamke aweza akachukua maamuzi vile. Na wajua sana nyewe wanaume siku hizi.
Kwa sababu pesa za Steve wote mshakuwa hivi. Sikia nikwambia sio mwanaume yule ana mapenzi ya dhati.
Take your $2 ring. Get out.
Unajua sio wewe unajuaje kama ana mapenzi ya dhati?
Unayaona haya mazingira yote hapa? Haya mazingira yanafaa kuwa na watu kama sisi.
Kwa hiyo wewe ndo Bin Justin
Ah, no, mimi ndo Justin.
au Justin?